Sana. Nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa mtaa wetu wa Kwembe, mwinjilisti kiongozi Melina Mzava pamoja na parish worker Ana Mauki kwa kuona leo hii Mungu anitumie kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe katikati yetu. Mungu awabariki sana. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru baraza la wazee kwa kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika katika mtaa wetu wa Kwembe. Naomba jinsi mnavyofanya kazi hii kwa bidii na maarifa, naomba mfanye hivyo kwa kuzidisha, mkijua kwamba mnayemtumikia ni Mungu wa mbinguni, na mwisho wa siku atakuja kuwalipa sawasawa na utumishi wenu. Mungu azidi kuwabariki. Vile vile nachukua nafasi hii kuwashukuru washarika wote wa Kwembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwembe ile tuliyokuwa tunaifahamu zamani si Kwembe ya sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamebadilika. Naomba kama unamjua yeyote ambaye alikuwa hapa akatoka, umfate, mrudishe, mwambie mambo yamebadilika. Kwembe ile si Kwembe ya sasa. Mungu azidi kuwabariki. Tunaona uchaji katika ibada, tunaona utumishi wenu katika matoleo, mnajitoa. Tulikuwa tunatafakari na mwenyekiti wa ujenzi pamoja na watumishi na baraza zima, ni jinsi gani tutakwenda huko juu, lakini tunaona kinatoka hiki kinaingia huku, yaani mambo yanaenda kwa kuteleza. Ukiona hivyo ujue watu walioko mahali hapo wamemtambua Mungu wanayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Mungu azidi kuwabariki na niwatie moyo kwamba endeleeni na kazi mnaofanya mkijua kabisa malipo yake Mungu mwenyewe atawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile naishukuru familia yangu niombea sana, pamoja na ubize na changamoto mbalimbali, lakini wananiombea. Na hata baada ya kumpa mke wangu taarifa hii kwamba nitasimama Jumapili ya leo, alinitia moyo akasema Roho Mtakatifu atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, labda nianze kwa utambulisho kwa faida ya wale wageni. Kwa majina naitwa Jordan Megabe, ni mzee wa kanisa katika mtaa huu wa Kwembe. Jumapili ya leo inayoitwa Invocavit, ambayo ni siku ya Bwana ya sita kabla ya Pasaka, inaitwa ni Jumapili, inaitwa Invocavit, yaani Mungu anaita nami nitaitika. Tumepewa kutafakari na kukumbushana kuwa Mungu anatupa uwezo wa kustahimili pamoja na kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumetanguliwa na somo kama tulivyolisoma kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4, nimesoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 13. Katika somo hili kuna mambo mengi ambayo tutajifunza na mambo hayo yatatusaidia na kuzidi kuimarisha imani zetu katika kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo hili la Injili linazungumzia majaribu aliyopata Bwana Yesu alivyoenda nyikani kwa muda ya siku 40 akiwa amefunga. Na majaribu hayo ambayo alipata Bwana Yesu, kama tulivyosikia katika somo, tuliona jaribu la kwanza lilihusu chakula. Tunafahamu kabisa kwamba Bwana Yesu alikuwa amefunga. Kwa hiyo ilifikia kipindi akaona njaa, na shetani kwa sababu yeye huwa anapenda kuangalia ile sehemu yenye udhaifu ndio aweze kumpata mtu. Kwa hiyo alitambua kabisa kwamba huyu ana njaa, akamfata na kumjaribu na kumwambia kwamba ageuze lile jiwe liwe chakula. Lakini tunaona jinsi Bwana Yesu alivyomjibu. Na jaribu la pili tulivyoliona katika neno, tunaona alijaribu kumshawishi Bwana Yesu aweze kumsujudia ili ampe milki na mali zote mbalimbali alizoonyeshwa. Na jaribu lile la tatu tunaona kwamba alishawishiwa ajitupe kwa makusudi, eti kama jinsi shetani alivyosema kwamba kwa sababu Mungu atamsaidia ili asiweze kuzulika.
Hayo ndio majaribu ambayo alikwenda kuyapata Bwana Yesu alipokuwa nyikani. Sasa katika somo hili kuna mambo mengi ambayo tunakwenda kujifunza. Kwanza tunatakiwa tutambue kwamba Ibilisi, mwovu Shetani, ana uwezo wa kumjaribu mtu yeyote pasipo kujali imani yake. Shetani ana uwezo wa kumjaribu mtu yeyote pasipo kujali imani yake. Cha msingi kinachoangaliwa ni kwamba huyo mjaribiwa amesimamaje katika imani yake
Na atakabilianaje na hayo majaribu ambayo atajaribiwa na Ibilisi muovu Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa hata shetani atujaribu kwa namna gani, hata shetani atujaribu vipi, lakini Mungu alishatuambia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13 kwamba
hakuna jaribu lolote ambalo litapita uwezo wa yule mjaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majaribu yatakuja ya kila aina, lakini hakuna jaribu ambalo litakuja likupite uwezo wako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu atakuwa ameshakuona kiwango chako cha imani, ameshakuona ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo anakuletea kitu ambacho anajua kabisa ni saizi yako na una uwezo wa kukabiliana nacho, na mwisho wa siku utavuka hapo utakapokuwa unapitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kutazama jaribu moja moja kama jinsi alivyojaribiwa Bwana Yesu, tukiangalia jaribu la kwanza, ukisoma ile Luka 4 mstari wa 2 hadi wa 3. Sauti yangu ni kubwa, nitajitahidi kuwa kubwa na Roho Mtakatifu ataniwezesha katika hilo. Jaribu la kwanza tuangalie Luka mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3. Akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jaribu la kwanza alilojaribiwa Bwana Yesu. Ukitafakari katika mistari hii utaona kwamba Shetani anaweza kuanza kumjaribu mtu mmoja mmoja, anaweza kuanza kumjaribu mtu kwa mahitaji ya kimwili. Tunafahamu kabisa kwamba Bwana Yesu alikuwa katika maombi maalum ya siku 40, alikuwa katika mfungo. Sasa kama Bwana Yesu ambaye alifunga, tunajua kabisa kwamba Bwana Yesu yeye ni Mungu na alikuwa na asili ya uungu. Kwa hiyo kuna kitu alichokuwa anatufundisha mahali hapa kwamba kama yeye ni Mungu, ana asili ya uungu, amefunga. Sasa sisi ni wakina nani mpaka tusifunge? Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa kwamba na sisi tunatakiwa tuingie katika maombi, tuwe na tabia ya kufunga pamoja na kuomba kwa ajili ya kuimarisha imani zetu na kuimarisha roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile tunajua kabisa kwamba katika mfungo wote ambao tutakuwa tukifunga na katika maombi yote tutakayokuwa tukiomba, hatutakuwa peke yetu, tutakuwa na Roho Mtakatifu kama jinsi Yesu alivyokuwa nyikani, alikuwa na Roho Mtakatifu na ndiye aliyemwezesha. Hata shetani alipomjia naye majaribu, alimwezesha kuyashinda majaribu yote. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunafundishwa kwamba tunapokuwa katika kufunga tusikubali shetani atuondoe katika uwepo wetu kwa sababu ya chakula. Tuliona jinsi Yesu alivyomjibu kwamba imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu. Sasa haimaanishi kwamba Yesu alitukataza tusile chakula au Yesu alitukataza tusile mikate, la hasha, bali alimaanisha kwamba mtu hahitaji chakula peke yake ili aweze kuishi, bali anahitaji kuimarisha roho yake kwa neno la Mungu. Katika neno la Mungu ndiko kuna uzima, baraka na mafanikio yote yapatikanayo. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8, kitabu cha Yoshua
Mlango wa kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika neno la Mungu ndipo unaweza kupata kila kitu. Katika neno la Mungu utapata baraka, katika neno la Mungu unapata mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa ushike sana neno la Mungu, usiumbishwe na kitu chochote. Tegemee Mungu katika maisha yako, na yeye ndiye atakaye kushindia na kukufanikisha kwa kila unaolihitaji. Sasa kama tulivyosema, shetani aliweza kumjaribu, anaweza akamjaribu mtu kwa mahitaji ya kimwili. Sasa si chakula peke yake. Shetani anaweza akakujaribu kupitia mke wako, shetani anaweza akakujaribu kupitia mume wako, shetani anaweza akakujaribu kupitia mtoto, shetani anaweza akakujaribu kupitia kazi, shetani anaweza akakujaribu kupitia fedha. Lakini usikubali hayo yote yaweze kukutoa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumtumikia Mungu, hakika atakuvusha. Yeye ndio kila kitu. Shika sana neno lake, na hilo ndio msingi wa maisha yetu katika dunia hii. Tunaona katika jaribu la pili alilopitishwa Bwana Yesu katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 5 mpaka wa 7. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Jinsi mlivyoona mistari hiyo, ndivyo Ibilisi anavyotujaribu watoto wa Mungu. Wanadamu wa leo ndivyo jinsi wanavyojaribiwa. Tunadanganywa na mali nyingi, tunadanganywa na vingi. Shetani anatuonyesha vitu vingi katika ulimwengu huu, anatuonyesha mambo mengi katika ulimwengu huu, akitudanganya kwamba ni ya kwake na atatugawia endapo tutamsujudia. Ndio maana leo hii unaona kuna watu wanapata utajiri kwa njia mbalimbali zisizo za halali. Kuna watu wanapata utajiri kwa kuua, kuna watu wanapata utajiri kwa kuloga, kuna watu wanapata utajiri kwa kuiba, kuna watu wanapata utajiri kwa ukahaba. Huko ni sawa na kumsujudia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kufanya hivyo. Kufanya hivyo ni kumkosea Mungu. Mungu anataka tumsujudie yeye peke yake. Kuna mambo mengi ambayo yanazidi kujitokeza kwa sasa hivi na yatufanya, yameshatupa ulemavu wa kushindwa kabisa kulisoma neno la Mungu na kulitafakari neno la Mungu. Tumetoa yote katika mioyo yetu na imani zetu tumeziweka katika vitu mbalimbali. Imani zetu tumeziweka katika manabii mbalimbali. Kuna manabii mbalimbali wamejitokeza, kuna mitume mbalimbali wamejitokeza. Wale mitume wanatoa vitu mbalimbali. Sasa imani za Wakristo wa leo wengi zimekaa katika vile vitu vinavyotolewa na hao manabii. Bwana Yesu asifiwe. Hujui hicho kitu anachokupa amekitoa wapi, hujui chimbuko la hicho kitu alichokupatia, lakini wewe kwa sababu umesimuliwa na rafiki, kwa sababu umemwona mjomba wako anaenda au umemwona mzazi anaenda, basi na wewe unafuata mkumbo na kwenda kuchukua kile kitu. Kumbe ndio unazidi kujiangamiza, kwa sababu tunajua kabisa kitu chochote ambacho utakachokifanya pasipo kupitia katika mkono wa Mungu, pasipo kumsujudia Mungu, jua kabisa umemkosea Mungu na umeenda kinyume na mapenzi yake. Kuna siku nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa kazini, nikasikia kuna mtu mmoja alikuwa anamsimulia mwenzake, anasema kwamba leo mwanangu usiku kucha hajalala, usiku kucha hajalala. Yule mwenzake akastuka akasema, kwani hauna maji ya uzima?
Maji ya uzima, yeye akamwambia kwamba yale maji ya uzima ukishakuwa nayo usiku, ile jioni kabla ya kulala, unamwagilia nyumba yako, nyumba nzima unazunguka, alafu utamwagilia kwenye milango, unamwaga kidogo, utamwaga na chumbani na kitandani, basi mtoto akilala atakuwa murwa na hatasumbuliwa na kitu chochote. Nilisikia nikaendelea na mambo yangu, lakini baadaye nilimfuata yule aliyekuwa anaelezewa sasa. Nikamwambia nimekusikia unachoambiwa. Nikamwambia wewe ni Mkristo, unamwamini Mungu? Akasema ndiyo, namwamini Mungu. Okay, nimekusikia unahadisiwa kuhusu maji ya uzima. Anaye kulinda ni Mungu au ni nini kinachokulinda? Akasema ni Mungu. Nikamwambia basi kama ni Mungu, nikampa mstari tu mmoja kwamba unasema mtoto wako usiku halali anahangaika. Nikamwambia asome Zaburi ya 37 mstari wa 5, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Nikamwambia sasa nimesikia umeahidiwa kesho utaletewa maji ya uzima. Basi naomba wakati unayasubiri hayo maji ya uzima hiyo kesho, naomba leo ukifika nyumbani, umesema mwenyewe umekiri kwamba unamwamini Mungu, piga magoti. Kama ukitaka kuizunguka hiyo nyumba izunguke. Kama ukitaka kujifungia chumbani jifungie. Kama ukitaka kukaa sebuleni kaa, omba, alafu lala. Kesho utaangalia, utakuja kushuhudia kwamba mtoto amelia au hajalia, mtoto amesumbua au hajasumbua. Nashukuru Mungu alifanya vile, na kesho akaja akanishuhudia. Alinifuata yeye mwenyewe pale pale kazini, akasema kwamba nashukuru leo tumelala vizuri, na ndio maana nimewahi hata kazini, mtoto hajasumbua hata kidogo. Nilichomwambia, nikamwambia naomba ushikilie hapo hapo. Nikamwambia mwenzako atakuletea hayo maji ya uzima, utajua jinsi utakavyoyafanya, lakini imani yako naomba uiweke kwa nani? Kwa Yesu. Alichotamka akasema hata hayo maji yenyewe siyataki, na akaendelea kusimama mpaka leo. Huwa tunakutana Morning Glory pale Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna manabii mbalimbali kama ninavyosema, wanajitokeza, wanatufanya, yani wanatupiga upofu. Tunaambiwa kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila kitu kipo katika neno la Mungu. Tunajua kabisa kwamba tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu. Sasa kuna mwingine nimesikia juzi tena kaibuka, manake mafuta yameshakuwa fashion, chumvi imeshakuwa fashion, maji yameshakuwa fashion. Kuna mtu ameibuka mwingine, mtume mwingine sasa huyo kaibuka, yeye ndo ametoa kali ambacho sasa nakitafakari, na hata nitakapokuambia na wewe mwenyewe unaweza ukakitafakari sasa hivi. Anasema yeye anatoa jiwe la kumpiga shetani. Anatoa jiwe la kumpiga shetani. Sasa nakaa na tafakari, mimi najua shetani ni roho. Sasa ndio nakaa nafikiria hilo jiwe la kumpiga shetani nitampigia wapi huyo shetani? Sasa ndio nikaa na tafakari kwamba okay, labda kuna mafundisho mengine ambayo anayatoa ambayo yatakusaidia wewe hilo jiwe liende likampige shetani. Sasa hayo mambo yamewafanya baadhi ya Wakristo tuwe kama waganga wa kienyeji. Samahani kwa kutumia neno hili, tumekuwa kama waganga wa kienyeji, tumekuwa kama hatuna tofauti sana, kwa sababu huyu anayemwaga maji kwa kuzunguka ana tofauti gani na yule mchawi anayemwaga ule unga wake, anaye anatamka maneno yake? Labda wanatofautiana, yule anayemwaga anakuwa anazunguka anasugua ule ukuta, labda tofauti tu itakuwa ni hiyo, tofauti tu ni hiyo. Lakini utakuta Wakristo wengi wetu kwa sasa kwenye pochi zao au kwenye magari yao ana kichupa kidogo cha maji ya uzima, ana kichupa kidogo cha mafuta, ana karatasi kaweka chumvi. Sasa na huyo aliyeibuka na jiwe, basi atakuwa na jiwe tena la kumpiga shetani. Sasa huyo ana tofauti gani na mganga wa kienyeji? Tunapotoshwa. Kila kitu kipo katika neno. Mungu mwenyewe alituambia kwamba niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Vile vile kama nilivyosema katika ile Zaburi ya 37, amesema umkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Sasa ni nini kinachokufanya wewe uanze kutangatanga? Hapo ulipo, madhabahu ya Kwembe ina watumishi. Hapo ulipo unaweza kupiga goti. Mungu anaweza akakuonyesha mambo mengi sana, na mafanikio yote unayoyataka unaweza ukayapata kupitia madhabahu hii pasipo kutangatanga, kwa sababu kila kitu Kinapatikana katika Biblia ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nilivyosema kwamba hutakiwi kutangatanga. Hivi vitu ambavyo tunapewa eti tunasema kwamba ndio vinavyotusaidia, vinatulinda. Eti chumvi ndio inakulinda, unamwaga mlangoni kidogo. Na mimi nilishawahi kuambiwa kitu kama hicho, nilishawahi kushawishiwa kachumvi. Kuna kipindi fulani nilikuwa na eka eka fulani hivi, nikaambiwa kwamba niende nikachukue chumvi sehemu fulani huko Buza. Kulikuwa na baba mmoja, sio namuita baba, ni mama ila anaitwa baba kutokana na hayo anayoyafanya. Niliambiwa niende nikachukue kule chumvi, itaweza kunisaidia katika haya mambo ninayoyapitia. Lakini mimi nilichokuja nikakaa nikaangalia kwamba hakuna chochote. Nilichokuja nikajipa moyo, nikajua kwamba majaribu, Mungu ameshasema kwamba kila jaribu linakuja, Mungu anakupima. Okay, Jordan kwa hapa ili size yake halitamyumbisha, halitampepesua, hatofanya kitu chochote. Na kweli niliendelea kusimama, nikaendelea kumwamini Mungu, tuliendelea kufanya maombi na mke wangu na tukaenda kuvushwa. Kila kitu unachokitaka, mali zote unazozitaka ni mali ya Bwana. Zaburi ya 24 inasema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa ni kitu gani ambacho kinakubabaisha wewe na kuanza kuchukua mafuta eti uende ukamwagie dukani ili wateja wajae? Kwa nini tunahangaika wapendwa? Tusihangaike, turudi kwa Mungu. Na ukiona umefikia katika hali hiyo, jua kabisa kwamba kuna sehemu umekosea, unatakiwa umrudie Mungu. Piga goti, omba Mungu akusaidie, akusamehe na akurudishe katika mstari ili uweze kuingia katika njia nzuri ya kuendelea kutafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu la tatu alilopitia Bwana Yesu tunaliona katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Luka Mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 9 hadi wa 11. Neno la Mungu linasema, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo tunajifunza kwamba hatupaswi kufanya jambo lolote la kujiumiza kwa makusudi, eti kwa sababu Mungu yupo atakusaidia. Kufanya hivyo ni kumjaribu Bwana Mungu wako. Mungu ametuumba sisi wanadamu, ametutofautisha na wanyama, katupa akili ya kujua kila baya na kila zuri. Usije ukafanya jambo kwa makusudi ukijua kwamba Mungu yupo atakusaidia. Ni kweli ameandika katika Zaburi ya 91, ni kweli ameandika, lakini hakumaanisha ufanye makusudi. Ukifanya makusudi utaangamia na utapotea. Na ndio maana ametupa akili. Ndio maana leo hii kuna madaraja. Sasa leo hii ni sawa na unaona umewekewa daraja, badala ya kupita kwenye daraja unajiona wewe ni mtu wa Mungu. Mungu amesema malaika zake watakulinda, basi unapita kwenye maji. Hakika ukipita kwenye hayo maji yatakupeleka, utaangamia na utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Usimjaribu Mungu kwa sababu amekupa akili ya kujua kila kitu. Amekupa akili ya kutambua kwamba hili ni zuri na hili ni baya, hili natakiwa nifanye na hili sitakiwi nifanye. Kwa hiyo isije ikafikia wakati ukaanza kumsingizia Mungu, mbona hajanisaidia katika hili. Na ndio maana Yesu alimjibu pale shetani akamwambia kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ni somo ambalo linahusu majaribu, ni somo ambalo tunalisikia kila siku, lakini ninaomba leo iwe kama ndio umelisikia upya. Tambua kwamba Mkristo yoyote mwaminifu, Mkristo yeyote aliyeokoka ambaye Bwana amemtambua kwamba Bwana ni Mwokozi wake, Lazima atambue kwamba atapita katika majaribu, yaani hilo ni lazima. Ila unachotakiwa kutambua ni kwamba jaribu litakalokuja halitakuwa zaidi yako, itakuja saizi yako. Kila mtu ana saizi yake. Kwa hiyo hicho unachopitia ni saizi yako, na Mungu anajua kabisa utavuka hapo unapopitia, na tunajua kabisa ukivuka mwisho wake ni furaha, mwisho wake ni amani. Kama Bwana Yesu, baada ya majaribu haya yote tunaona mwisho wake kilichokuja kutokea. Ndio maana mimi na leo tuko mahali hapa tunaabudu, tunajiachia kabisa, tunaburudika, tunacheza. Ni kutokana na nini? Na haya yote aliyoyapitia Yesu na akayashinda. Kafanikiwa katika safari nzuri kabisa ya ukombozi na sisi tukakombolewa. Kwa hiyo tunatakiwa tufahamu kwamba ni lazima upitie katika majaribu. Yaani hilo ni lazima. Ni lazima upitie. Na majaribu hayo ndio yanayokuimarisha wewe kiimani, na majaribu hayo ndio yanayokuimarisha wewe kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili katika kuhitimisha somo letu ambalo tunatakiwa tufahamu ni kwamba majaribu yote ambayo tunayapitia, unayapitia, ninayapitia, hakuna jipya. Wapo waliopitia na wakashinda, hakuna chochote kipya. Kuna watu kama wewe waliyapitia na wakayashinda. Kwa hiyo hakuna jambo jipya, yote yalishapitiwa na watu kama wewe na wakaweza kuyashinda. Kwa hiyo usiogope, usije ukajiona kwamba unapita katika kitu fulani kipya. Usije ukaona mtu anakaa, unamwona Jordani amesimama katika madhabahu hii ameshika maiki, unaona mbona yule mwenzangu amestawi, afanye hivi. Tulipita huko huko unapopita wewe, na anashukuru Mungu kwa kumtegemea yeye kama jinsi alivyotuahidi kwamba ukimtegemea Mungu hakuna kitakachokubabaisha, ukimtegemea Mungu hakuna kitakacho kuyumbisha. Na ndio maana leo naweza nikasimama hapa kwa kujidai na kusema kwamba hakuna jaribu lolote litakalokuja kwangu na liweze kunitikisa. Kwa hiyo naomba na wewe mwenyewe ukae ukijua hivyo hivyo kwamba yote hayo unayopitia hakuna lolote ambalo litakwenda kukupoteza. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea kumshikilia Mungu, endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu katika maisha yako, na hakika atakufanikisha na kukuvusha katika hayo unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunatakiwa tulifahamu ni kwamba katika majaribu yote unayoyapitia, Bwana atafanya mlango wa kutokea. Sasa wakati natafakari neno hili likanirudisha sasa mimi kazini kwangu kule. Unapoambiwa kwamba atafanya, kwa hiyo maana yake ni kwamba wakati mnaingia hapa tayari Mungu kule alishaandaa mlango wa kutoka. Sasa haijalishi litachukua siku ngapi, haijalishi litachukua wiki ngapi, haijalishi itachukua miezi mingapi, haijalishi itachukua miaka mingapi, lakini tambua kwamba litapita. Bwana Yesu asifiwe. Nikafananisha haya majaribu sasa, nikafananisha na drip. Wote tunafahamu drip anazowekewa mgonjwa. Kuna drip mgonjwa ameenda kulingana na hali yake, wakamflash ile ikaenda chap chap, wakaiweka ikaenda haraka haraka. Alafu kuna drip hizi za damu na zile za dawa, inaenda drop, kidogo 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 kidogo, lakini mwisho wa siku zote ni lazima ziishe. Hii iliyoenda haraka na ile inayoenda kidogo kidogo, mwisho wa siku zote lazima ziishe. Kwa hiyo ndio maana ukirudi kule kwenye kichwa chetu cha somo ambacho tunaambiwa kwamba Mungu anatupa uwezo wa kustahimili na kushinda majaribu. Sasa kustahimili hapa kupo ni katika mfano huo niliotoa huo wa drip. Kuna mwingine jaribu linaweza likaingia hapa shap likatoka, likaingia hapa likatoka huko. Kuna mwingine unaweza ukasafa ukahangaika, ndio hivyo sasa. Ukiwa na imani yako ndogo ndio utarudishwa kule kwenye chumvi, utarudishwa kule kwenye mafuta. Kwa hiyo nikajifunza hapo, nikaona okay, kumbe hili linaweza likaingia kwangu Likanizungusha, likakaa muda mrefu, likapita. Mungu anataka uendelee kusukuma, endelea kumwita yeye kila wakati, na yote hayo yana mafunzo yake, lile linalopita moja kwa moja na ile linalopita kidogo kidogo. Huyu anayepitishwa kidogo kidogo kulingana na katika vikwazo na mambo mbalimbali atakayoyapitia, akija kutoka katika ule mlango ambao Mungu ameshamwandalia, hakika hatokuwa tena yule mtu wa kwanza, na naweza nikasema hatofanana na huyu wa faster faster, atakuwa ameiva, kwa sababu neno la Mungu linasema kama dhahabu ili iweze kung'aa ni lazima ipite katika moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikae ukaangalia, mbona mwenzangu alipita pale lakini hakuchukua muda mrefu, aliombewa siku mbili tatu akaja akasimama. Mbona mwenzangu, mbona fulani, mbona mama fulani, yeye aliomba kazi, alikaa, mtoto wake alipomaliza shule alikaa siku mbili tatu tu akapata. Kwa nini mimi leo ni mwaka wa tatu sipati kazi? Tambua Mungu ameshakutambua, ameshakuona. Kwa hiyo kipo anachokuandalia. Kila jambo na wakati wake. Neno la Mungu linasema katika Mhubiri, kila jambo lina wakati wake. Usipende alichofanyiwa fulani, njia alizopitia fulani, basi na mimi nipite njia hizo hizo. Kila mtu ana njia zake, lakini mwisho wa siku sote tutakuja kukutana juu mbinguni, sote tutakuja kukutana katika mafanikio, katika kiti cha enzi, tukimsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, katika haya yote tuliyoyasema, kama nilivyosema, majaribu ni lazima yaje. Sasa katika haya yote, ili uweze kuyashinda, ni lazima Yesu Kristo awe kweli kweli ndani yako. Ni lazima umvae Bwana Yesu kwa kumaanisha ndani yako. Endapo utakuwa ni mtu yule wa kuyumbayumba, ukitoka leo hapa utakutana na huyu atakwambia hivi, utaacha cha leo utakiacha hapa, utabeba kile. Hakika haya yote niliyoyasema, haya majaribu yatakuchukua na yatakupoteza na utaangamia. Unachotakiwa kufanya kama nilivyosema, hakikisha unamshika Yesu sawa sawa, mvae sawa sawa Yesu moyoni mwako. Kama umeokoka, okoka kwa kumaanisha. Tusifanye vitu kwa kuigiza igiza. Kwa sababu nimemwona mwinjilisti, basi leo hii mimi Jordan nitakaa kwa kujifanya mtakatifu. Nikishatoka huku nitakuwa ni mtu mwingine. Hatutakiwi tufanye hivyo, tunatakiwa tujikabidhi wazima wazima. Kuna maneno ambayo anasema mtu anaingia mzima mzima kwa Yesu Kristo ili aweze kutuhudumia yeye mwenyewe. Na wengi tunapenda kuwekewa mikono na kuombewa, lakini huduma hiyo unaweza ukaifanya mwenyewe na unaweza ukasimama. Wengi tunapenda kusikia kule kwenye masauti yale makubwa makubwa, lile lisauti likifanya hadi wewe mwenyewe unaweza ukastuka. Tunajua kwamba ndio shetani anakimbia, lakini hakuna. Hapa hapa katika madhabahu hizi hizi sauti unazozisikia zinamfukuza shetani. Mifano mingi tunayo mahali hapa, maombi mengi yanafanyika, watu wengi wanaombewa na watu wengi wanafunguliwa. Hizi hizi sauti, usibabaishwe na kitu chochote. Naomba nirudie tena kusema, usibabaishwe na kitu chochote. Kila kitu kipo katika neno la Mungu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8. Hili neno likae katika moyo wako, kila kitu utakipata kupitia neno hili. Kila unachokihitaji katika ulimwengu huu utakipata kupitia katika neno hili. Nikitoa mfano kidogo, labda mfano mtu mzee Kimambo pale ana ng'ombe, mimi nahitaji ng'ombe, ninatakiwa nimfuate mzee Kimambo yeye mwenyewe nimuombe ng'ombe, lakini tunaenda kinyume, ambacho sasa Mungu ndio kama tulivyosema, kila kitu kipo wapi? Humu. Mungu ndio mwenye kila kitu. Tumeambiwa nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Sasa badala ya kumfuata Bwana mwenye kila kitu tumuombe atupatie, tunaenda kwa wale sasa ambao wametupofusha. Manake huko hata Biblia naweza nikasema unaweza wengine wasiende nazo, wamekupofusha. Yani tumejengwa katika mazingira ya utegemezi, yani kufanyiwa kila kitu tunataka Na ndio kizazi ambacho tunakwenda nacho sasa hivi. Sasa ni mimi na wewe wazazi tunatakiwa tusimame ili kuhakikisha watoto wetu hawa ambao tunategemea wawe kanisa la kesho, tunajenga kanisa moja kubwa sana huko juu. Tusipokuwa imara, tusiposimama wazazi katika nafasi zetu, hakika watoto wetu tutawapoteza. Manake wengi wanakimbilia na wanavutwa kwa kiwango kikubwa sana hizo sehemu nilizokuwa nazisema. Tunatakiwa tuombe sana, tumuombe sana Mungu, tuwafundishe sana watoto wetu neno la Mungu, na hakika atawavusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na Mungu alibariki neno lake. Amen. Tunakushukuru Mfalme wa amani, Bwana wa majeshi. Mungu, umesema nasi katika neno lako asubuhi ya leo. Tazama, miongoni mwetu yawezekana wapo wanaopita katika majaribu mbalimbali. Mungu, wewe ulishasema kwamba tayari umeshafungua mlango wa kutokea jaribu hili. Ninaomba uwape roho, uwape uweza wa kustahimili katika kile kipindi cha kusubiri ule muda wa jaribu hili kutoka. Mungu, wakutegemee wewe, wasiumbishwe na kitu chochote katika dunia hii. Mungu, utusaidie na utuimarishe. Tutaendelea kukutumikia wewe katika maisha yetu siku zote, kwa jina la Yesu Kristo, amen.